Yes, thank you so much and welcome back to Mamlaka Breakfast Show, and this is another session of the guest, or rather the interview session. Lakini mara nyingi haikui ni interview, inakuwa ni discussion tuweze kuelezwa ni vipi mambo fulani yanafanyika, na hii leo tunaongelea kuhusu education, or rather what should be done katika sehemu ya elimu katika taifa hili letu la Kenya. Na hii leo niko na mgeni ambaye haswa ni mwalimu kutoka shule ama taasisi ya Nakuru College of Commerce and Hospitality. Hii leo atakuwa anatuelezea ni yapi ambayo tutarajie katika sekta hiyo ya elimu. Wanafunzi wameweza kumaliza mitihani yao ya KCSE na tutakuwa tunatarajia nini. Nitakuwa nampatia nafasi aweze kutuambia anaitwa nani. Naweza kuwa nimesema anaitwa Madam Penina Ng'ang'a na labda sio yeye. Good morning, madam.
Good morning, Derek.
Thank you for coming.
Thank you so much.
You good?
I'm happy to be here.
I'm also happy.
Thank you for the invite.
And it is a pleasure to see you.
Yeah, thank you so much.
Actually, it's my first session to have you on set on Mamlaka Breakfast.
Oh, yeah,
Hatujapatana mahali.
Hatujapatana.
Lakini feel free, hapa hakuna maswali nitauliza ambayo they are quite critical, but we are just sharing our thoughts concerning education.
I thank you.
Na nitaanza na labda uweze kutueleza unaitwa nani na hasa umetoka wapi, kwa sababu kuna watu hawaelewi Nakuru College iko wapi na wewe ni nani, na pia labda ndo wamekuona kwa mara ya kwanza. Hebu tueleze.
Asanti kwa mtazamaji wa Mamlaka TV. Kwa majina naitwa Penina Ng'ang'a. Mimi ndio director Nakuru College of Commerce and Hospitality ambayo ina offer different courses za TVET.
Courses.
Tunasema TVET courses because saa hii unapata kwamba skills ndio muhimu zaidi.
Ndio muhimu.
So that's why we are tuko Nakuru, Equator House Building on the fourth floor. Yes.
So all these times nimekuwa nikisema principal wa Nakuru College of Commerce and Hospitality. Kumbe I was wrong. Ni director. Asante kwa kunirekebisha pale.
Asante.
Mimi siku zote nimekuwa nikikutaja kama principal, but asante kwa kunirekebisha.
It is well.
Director ni tofauti na principal.
Unajua, wacha nikwambie. Director ni title.
Yeah, it's just a title.
Principal ni title. But you'll find kwa shule utafanya hiyo kazi yote. Principal kama hayuko, nitaingia nitafanya kazi. Our registrar kama hayuko, nitasimamia pia. Mwalimu akose kuwa kama front office, nitaingia. So I'm a jack of all trades.
Wow, wonderful, good to hear.
Yes.
Now, niruhusu nianze na this proverb. Na utaweza kunieleza inamaanisha nini ama ni vipi unaielewa. A child without education, it is like a bird without wings. Hiyo inamaanisha nini?
Hey.
Vile unaielewa.
Hey, Derek.
Kwa sababu tunaongelea kuhusu elimu na hii leo tunataka
A child without education is like a bird Without wings.
without wings. Yeah, what's your understanding behind that saying?
Let me tell you something before I tell you what I think about that issue. Kuna education na kuna being schooled. Si ndio?
Yes.
Tunaambiwa like I was listening to somebody akisema nani akani challenge akili in a way I was like, come to think of it, most of us have gone to schools. So it means we've been schooled. But we've not been educated.
Educated.
Few of us have been educated.
Ama anasema amekuwa kwa system ya shule.
Amekuwa tu shule na ameenda.
Kwa system,
Oh, I've been schooled, nimekuwa shule. But have you gotten education? Have you been educated? Sasa in your proverb vile umesema, education ni kitu ya usiende tu shule for the sake of going to school. Enda shule upate maarifa, upate ujuzi, upate kujiendeleza, then you'll have wings to fly.
To fly.
Usikuwe kama huyo ndege mwenye hana mabawa.
Hana mabawa.
Yes.
Ni kweli siku zote wanasema kwamba iwapo basi ndege utamkamata na umtoe mabawa uweze kuyang'oa, hatakuwa na uwezo wa kupaa.
Hawezi.
Same case, mtoto ukimnyima elimu basi utakuwa unamnyima nafasi ya kuweza kusafiri katika mataifa labda kufanya kazi. Na sasa hapo ningependa tuanze na suala hili kwa sababu tunaongelea elimu. Wanafunzi wamefanya mitihani, tumeweza kupata matokeo, wengi watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu, wengine pia watapata nafasi za kujiunga na TVET institutions. Inamaanisha nini hapo? What's the next step for those students to do? Yeah.
Allow me first to say congratulations to all the students that did their KCSE, regardless of the grades they got. From A to excellent. We are proud of you and you are happy. As Nakuru College of Commerce and Hospitality, we are proud of them. So mitihani imetokea. Matokeo yako. Umepata, huyu amepata alama ya
Yeah, alama ya kumpeleka university Na mwingine pia Na mwingine akapata alama ya kumpeleka college.
Tunaita A. Ya kumpeleka university. Hata wengine hawajui kama ni college.
Ni kweli,
because wanapata labda matarajio yake, alitarajia kuwa na alama ya juu zaidi. So amepata D, take for example. Amesikia ni kama maisha yake imefika mwisho.
Mwisho kabisa.
But with our government education system sahi, tumepata kibali in a way that any grade, regardless whether you got the A or the E, the excellent, tumekukaribisha in colleges. TVET colleges zimekuallow kusoma. So si mwisho wa masomo. So uko na opportunity, whether grade yako ilikuwa chini zaidi ama uliona ni kama hukufanya vile ilitarajiwa, you have an opportunity to join any TVET college and come and learn.
And learn.
Yes.
Wow, thank you for that. Na sasa ningependa nielekee katika usemi wa pili. Na utakuwa na usemi, sio swali, lakini nitakuwa nakuulizia, je, ni vipi utakuwa ama una mtazamo upi kuhusu huo usemi? Unapata kwamba wanasema kwamba if you deny or if you allow a student to cheat in the exam, you are planning or you are rather giving them a future that they will not like it. Is it true, like, tukiweza kuinvest kwa elimu lazima mwanafunzi aweze kupata alama ambayo ni yake halisi?
Let me say, kibibilia also, in the biblical way, lying, cheating, Mungu hakondoni hiyo, si ndio?
Cheating. Yeah.
Hataki, hapendi. So mimi kama mwalimu nimewekwa pale niwe kama mchungaji, as a role model, as a shepherd, as a guide to this person. Na pia ndio isifike wakati huyu mwanafunzi atainilaumu kwamba nilimpe access ya kucheat.
Ya kucheat.
Unaona? Na maisha yake imeanza kuharibika because in the future inakuwa discovered. Kumbe whatever grades you got was not you. It's not defining you at all. Unaona? So what I normally say, tusiruhusu wanafunzi katika elimu, iwe ni chuo kikuu, iwe ni chekechea, iwe ni colleges, whichever aspect of life, avoid cheating.
ama taasisi, ama taasisi ya kiufundi,
Because one day, one time, it will still kick back on you. Itakupiga tu siku moja. So ukiwa kama mwalimu umewekwa pale uwe kielelezo kiema kwa huyu mwanafunzi. Be the right example to this student. That there will be no time atasimama aseme, "Unajua mwalimu Penina, she's the one who made me to score an A. Yet when I go to campus, take for example, nimeitwa maybe a course in surgery, Dentistry.
Surgery, yeah.
Hey, biology imefika. The biology that I got an A. Unaangalia biology, the whatever of the dental formula, hata haiclick.
Haiclick kwa akili.
So why are you oppressing this child? Why are you making this child now? Ndio tunapata kwamba they will start blaming, they will start getting engaged into other things that are not right. Unapata mpaka watoto wana commit suicide. It's because of despair. Already they have despaired, they have lost hope. Because they thought their grades ndio zitawatetea. Yes.
Wow. Na umeweza kuongelea hapa kusema kwamba mwanafunzi akiweza kuruhusiwa kudanganya katika mtihani, apate alama labda ni ya juu, alafu huko mbeleni anakuja kuregret akilaumu mwalimu. Hapa mwanafunzi anaweza kuregret pale mbeleni kwa sababu ya mwalimu fulani kumruhusu kudanganya katika mtihani. And tena nikiuliza katika sasa upande wa pili, why do teachers allow students to cheat in their exams? Yeah.
Let me say, mwanafunzi mwenye anajielewa zaidi. Okay?
Yeah.
Definitely there's a time, unaona like the prodigal son, vile alikuja akachukua mali yote, akaambia baba yake, "Nataka mali yangu." When he went there and akatumia kila kitu, a second thought came, a light bulb
Ika flash.
Ika flash. Akakumbuka, "What did I do?" The same thing, this student will, there's a day, a time will come, atakumbuka, enyewe kuna mahali nilidanganyana.
Ni kweli.
Enyewe kuna mahali mwalimu fulani alinipea ruhusa nidanganyane. You know, there is no need mtu aishi kwa maisha akikulaumu. So I always say, even to my lecturers, by the way, ethics are very important. Let's have values that will impact this future generation in the right way. Because the moment I give you a chance, iba mtihani, Ni nini nataka kueneleza? It's a generation we are creating of lies, cheating. Yani una bring a cycle that
And rather we are killing the future generation.
You're killing the right things. You're introducing very bad vices in these children. So mi husema kwamba just do the right thing. Whether wanafunzi wako wamepata wote ni pass wamepata, but the right pass, excellent. Hata machoni mwa Mungu anasema tick.
Wow. Yes.
Yes.
I like how you have explained those questions and napata kwamba ni concerns ambazo inafaa wanafunzi waweze kuzifuatilia sasa. Sasa turejelee upande wa Nakuru College of Commerce. Tupatie a little bit history of about Nakuru College of Commerce and Hospitality. Ilianza lini? Uliona ama mliona vipi kuweza kufungua shule hii? Yeah.
Nakuru College is a special case. I always say it's a special case because I'm not from Nakuru. I came to Nakuru.
You came to Nakuru.
I came to Nakuru. I'm a hotelier by profession.
Hotelier.
Yes. I've been in the industry, but it came to a point where I got exposed to the education sector. And that time I could see how students come very green. Then after some time amepata kufunzwa, ametoka, ameenda to the industry, doing great things in the industry. That thing started captivating me. Like, wow, I think this is my line. When I'm seeing young people coming very naive, very green, tu ametoka, let me use this just an example, maybe from Narok, Samburu. And you see this person now working in a very big hotel, take for example. So that is what happened. It really intrigued me. And in the process of it, I discovered my passion is there. I discovered I have a very heavy and deep interest in seeing and empowering the young people. So the thought of a college started coming up. It's like, I think I can start, I can have my own.
You can start your own college.
Not just because of business aspect, because yes, in business you have to make profit. But also seeing that these young people have an opportunity to come, be molded, waweze kupata nafasi where they can learn na wapate skills za kuwasaidia kimaisha, and even contribute to our economy, because economy inatuhitaji, inahitaji the young people also, they have the energy.
Kimaisha,
No, so that is what happened. So, and being a hotelier, my stronghold started with the hotel courses, hospitality courses. That's why we started hospitality courses and tourism courses, because you know hospitality, tourism, more or less the same thing. So that's why we started until today. We are still there and moving on and have introduced many more other courses, TVET courses. Yes.
And according now to my understanding, kwa sababu umetupatia history, kwa sababu ulikuwa katika sekta ya hoteli. Does that hiyo ndio iliweza kuhakikisha kwamba unakuja na jina Nakuru College of Commerce and Hospitality? What's the history behind that name?
Do you know, initially
Ama ni jina tu uliamka na kukuja nalo? Yeah.
I was really asking myself, how do I capture Nakuru? I'm new in Nakuru, but how do I capture Nakuru? Then the name came. Initially, our name was Nakuru College of Hotel, Travel and Tourism. Very long name. So I said, okay. We registered it at that at first, but then eventually we changed it to Nakuru College of Commerce and Hospitality. Why? Nakuru is a city, number one. So we have to possess Nakuru. Okay? When the people hear Nakuru, they say, yeah, Nakuru. Then college, of course, it's a college.
It's a college,
Then commerce and hospitality, basically, it's because we started covering the technical and business courses. So we said, what are technical, I mean, business courses ikuwe under commerce. What are the technical courses ikuwe under hospitality. So that is how Nakuru College of Commerce and Hospitality was born.
Was born.
Yes.
Wow. And now it's a baby that is growing.
Wow, it's a baby that's growing and growing very fast. We thank God. The steps we've taken, we didn't imagine that. But we are growing.
You are growing.
And with the support of so many people. Thank you also for our online people that always follow us on the online pages.
And the referrals that you're getting from other people, students, building blocks, students who have come from there or they're still there, they still refer people. So we are growing. And we're going far.
And that actually comes to a question that I was about to ask. How has the city received you? Mji umeku receive ama umekupokea vipi?
Hii mji wa Nakuru naweza sema kwamba I'm happy with it. I'm happy because you can imagine somebody who is not known coming in and getting such a reception. You've grown within those few years. And it's been so encouraging, even getting students from within Nakuru and even beyond. And we have a lot of partnership also with the government institutions also in this Nakuru town and even hotels within Nakuru. So you can tell at least you feel at home. You already feel at home.
You feel at home.
Nakuru College of Commerce and Hospitality feels at home. Yes.
Na pia tuongelee kuhusu teachers to teachers relationship and student to teachers relationship. How is the relationship?
Wow. I will define it in two ways. There's the relationship of love relationship, and there's the relationship of education approach. No. So normally, what we have created a culture whereby we are so free with our students. In a way, we are available to them. Whatever they need. Maybe mwanafunzi ametoka darasa, ai, kuna kitu hajaelewa ama hajapata. Our teachers are there. They are always available to guide. We always guide them. We have created that environment. Hakuna ati sijui nimeona madam fulani nimeogopa. No. Because it's a family. When you were forming Nakuru College, we took the aspect of family, a family unit. Like, let's be together, all of us. I need to care about you, you need to care about me. So that one we have really encouraged, and that is what has worked for us. And even the grades, you can tell from when we started until now, we are seeing even distinctions now. A time when we were starting, we didn't have distinctions. By the way, we only had credits and passes. But now we thank God we are developing distinctions. We have credits, enough of them.
Wow.
Yes.
Wonderful. Because I remember the first time I came, I visited Nakuru College of Commerce and Hospitality. I found it difficult to identify teachers and the students.
It's true.
Ilikuwa vigumu sana kwangu kuweza kuidentify. Then I was like, how ina happen aje, inafanyika vipi? Kwa sababu najiona kwamba mwalimu na mwanafunzi wamejiweka in that level that huwezi jua nani mwalimu hapa na nani mwanafunzi. Na pia upande wa dressing code niliona hamna changamoto pale, wanafunzi wanavalia decent, like sio mavazi ambayo ukiangalia vile wanasema ya kupotosha. Hivi mnahakikisha vipi, kuna kuwa vipi kuhakikisha kwamba wanafunzi wana stay on the ladder?
We have a team. I thank God we have a team. And before the team, definitely you have to have set your values. What do you want to lead you? Nini unataka igovern your institution? Unaona? So in terms of dress code, kwanza I know I'm very particular with dressing code. And it has trickled down to everybody. The team that we have of lecturers, they instill that. We cannot allow any student, unaingiaje class na kofia? Mwalimu ako mbele yako anakufunza and you have your cape.
Or rather,
How can you come with very skirt zinafika sijui unaona everything for us? We cannot allow that because we should not, I normally say I might be traditional in a good way because I'm looking at where are you going. You're not only in the college. There are still many more years that are coming for you to go and be in the marketplace. Si ndio?
Yeah.
Imagine, Derek, somebody coming to interview me having jeans zimeraruka and a wire mesh t-shirt just because it's fashion. I would not even be comfortable, ukweli. I will not be comfortable. So we are not preparing them for now. We are preparing them even for the journey that they are going to have. That it will be easy for them. Mtu akikwambia vaa suti, it will be easy.
You'll be comfortable with it.
Yeah. Do a decent dress, you'll be very comfortable. Do a decent trouser, you're very comfortable. But So I can say with the help of our lecturers, it's been so easy, and even it's already in the students. Wakikuja wanajua hapa lazima ukae vizuri. Grooming is a must, discipline is a must. Yes.
Wow. I see we have a lot that we have to discuss today. But meanwhile, we will be taking a very short commercial break with an advertisement of Engineers Land and Properties. Hapa tunawapatia pia nafasi. Unajua wanafunzi unapowafunza pia, siku za usoni pia watahitaji kuwa watu ambao watakuwa watu wakubwa. Na kuinvest kama watafanya biashara, wapate nafasi pia ya kununua, kumiliki mashamba wakiwa wenyewe. Na pia vile vile nikiongelea kuhusu upande wa kumiliki mashamba, Engineers Lands and Properties wanakupatia nafasi kwa wewe, kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanya biashara, basi unaweza kumiliki kipande cha ardhi ambacho hapo utakuwa unajenga ama kujenga nyumba ambayo itakuwa inakusaidia wewe kuendeleza biashara zako kwa urahisi zaidi. Kwa mengi zaidi, wacha tuweze kutizama kanda ya Engineers Land and Properties.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Engineers Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.engineerslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office, CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Engineers Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Yes, that is Engineers Land and Properties ambao wanapatikana katika mji huu wa Nakuru, kunradhi. Wanakupatia nafasi ya kuweza kumiliki kipande cha ardhi katika mji huu wa Nakuru. Na basi tunaendelea na mada yetu ya siku ya leo about education and what should be done. Kama wewe ni mwanafunzi basi umemaliza shule ya upili na haujui ni wapi utakuwa unaelekea, basi tuna mwalimu hapa ambaye atakuwa anatuelekeza kuhakikisha kwamba pia wewe unapata nafasi ya kujiendeleza kimasomo. And you can be part of this conversation by sharing your thoughts on Facebook. We are live on Mamlaka Television Facebook page and on YouTube. Vile vile katika ukurasa wangu wa Facebook, Nyongesa Derrick Official, hapo ndipo tunaweza kuwasiliana pale na tuweze kubadilishana usemi kwa ajili ya kuweza kujiendeleza na kusaidiana hapa na pale kidogo kimaisha. Now, madam, yes, umekuwa ukiongelea kuhusu, nimesikia ukitaja jambo kuhusu, yeah, dress the way you should be addressed. Hebu nieleze nini dhana ya huo usemi?
Dress you the way you want to be addressed.
Addressed, yeah.
Hiyo ni very deep. Because utapata kwamba they definitely, even in normal scenario, you will see somebody dressed in a particular way and you will know that person might be going to a club or might be going to church or might be going to an office. So dress the way you want to be addressed. What message do you want to pass to people by the way you're dressed? Because it's the first appearance, the physical appearance, first impression. Si tunaambiwa hivyo?
Yeah.
It's the first impressions that lasts.
Unapata kwamba upande wa kuvalia peke yake, unaweza enda mahali, unapata kwamba unapofika mahali, tuseme kwa mfano kwa kanisa, ukija umevalia kama kijana tu hivi hivi, utaanza kutumwa kubeba spika pale. Lakini ukija umevalia kama mchungaji vile amependa kuvalia, utaona wanakupatia kiti cha mbele, wanakuambia, "Sasa wewe labda huyu ndio mgeni ambaye tulikuwa tunatarajia siku ya leo." Sasa upande wa dressing, hapo nasema congratulations for Nakuru College of Commerce and Hospitality, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pale na nikashuhudia dressing code iko sawa sana. Now, kwa sababu tunazungumzia kwa wanafunzi ambao wameweza kusoma, wamemaliza KCSE, wamemaliza class 8. Je, huyu mwanafunzi ambaye hajapata elimu ana nafasi ya kuingia pale Nakuru College of Commerce and Hospitality?
Nakuru College of Commerce and Hospitality. Number one, we are TVETA accredited.
We do KNEC exams. Eventually, because kulingana na system ya education, kuna hii CBET imeintroduciwa, and definitely we have to go in line with whatever the government wants, eh? Because ukiangalia kuanzia primary to now secondary to where we are going, it's CBC mpaka imepanda juu. So saa hii colleges we are going for CBET, CBET.
CBET, yeah.
Yeah, CBET and the CDACC, all that, eh?
Yeah.
So that is Nakuru College. We are certified by KNEC, by TVETA, by the Ministry of Education. That's number one. We offer TVETA courses, and this includes hospitality, that's catering. Unajua kuna watu huuliza aje catering na hospitality ni same?
Yeah. Kwanza hivi majuzi kuna mwingine akasema kwamba mimi nimefanya hospitality na huku nyumbani wananiita daktari. Hebu tueleze hospitality haswa inahusiana na nini hapa katika
Hospitality basically ni mambo za hotel industry. Hotel industry ambayo ina cover mambo ya upishi, mambo ya naweza sema mkahawa, like restaurant service, eh?
Yes.
Things to do with front office, things to do with laundry, housekeeping. Hiyo yote ni hospitality. Si hospital. Unapata pia kuna hiyo changamoto, kuna mwenye akwambia mko na course za health ama za hospitality.
Health and applied science. Yeah.
Ndio sasa. So hospitality, it's more or less, it's still as catering, the same as catering. Then tuko na business courses, mambo ya sales and marketing, entrepreneurship, business management, human resource, ICT is part of a business course. Then tumeintroduce more technical courses ambapo we are seeing hairdressing and beauty doing great. Electrical wiring, automotive engineering, we started it this year. So tuko na hizo courses zote.
Wow.
Yes.
Na pia katika upande hiyo sekta, kwa sababu labda umeeleza vizuri, lakini swala langu nikauliza labda huyu mwanafunzi ambaye ali drop out akiwa primary level, he or she ako na nafasi pale Nakuru College?
Oh yeah. Thank you for that question. Kuna wanafunzi hukuja, mtu alimaliza KCPE, alishindwa kusonga mbele kufanya KCSE and because of different reasons. Okay? So with the KNEC courses, utapata kuna artisan courses. Artisan courses zinaruhusu mtu amemaliza KCPE anaweza fanya any artisan course.
Anaweza fanya pale mtihani.
Unaona mambo ya hairdressing pia atafanya. Artisan in salesmanship atafanya. You see? And even somebody who has gotten a grade below D minor atapata kufanya artisan course. Yes.
Na pia kuna ile kale ka saying that wale ambao wameanguka mtihani ndio wanaelekea katika colleges ama hizi ma TVET institution hizi. Hata yule ambaye amepita mtihani amepata alama ya A, ana pia nafasi ya kuingia pale TVET institution na akafanya vizuri pia.
Let me surprise you, Derek. Currently, we have some students that apparently they got a grade to make them get to The university.
university.
But they chose to come and do a diploma course. Hutakataza mtu. Because what I normally say, let your passion drive you. Because when you have passion in what you love, you'll never regret. Unaona? Because nikifanya, let's say like hospitality, take for example. Nikifanya hospitality because I'm passionate about it, definitely I'll go far. Lakini nikifanya course yenye ambayo ni juu nimeitwa tu.
Umeitwa tu kufanya.
Nimeitwa tu kufanya. And that's why we go wrong, eh? And again, that's why I say with the changes of the education system, itaweza kusaidia pia wanafunzi. You know, we used to have so much of theoretical things in the 844 before, you know, the late 844. Our 844 had a lot of practical skills, by the way. So with whatever has come up with the education system, utapata kwamba mwanafunzi atakuwa, by the time anamaliza high school, atakuwa ameelewa kwamba my passion is in whatever area. My passion is in automotive. My passion is in hospitality. It is in fashion and design. Ni kwa wiring, electrical wiring and installation. Ni kwa solar installation. Unapata kwamba already we'll now be producing the right people in the industry. Si kumaanisha kwamba hatukuwa tunafanya hivyo kama shule.
You find that we had tailor-made our courses really so much. We had a lot of practicals. We do a lot of practicals. We are more of practical-oriented school. Whereby kama ni kupika, we must have practicals on a weekly basis.
Basis, yes.
Kama ni service, the same thing. Hairdressing, it's a daily basis thing. Fashion design, daily basis thing. So it's so practical oriented, which we are liking because wapata mwanafunzi hana labda, what can I say, the theoretical intelligence. Take for example, hana hiyo kwa vile alitoka high school, amepata grade ya chini tuseme hivi, but mikono ako sawa kabisa. Anything hands on, anything practical ako sawa. So with the TVET colleges like Nakuru College, it's easy to come and pursue your dream.
Ako sawa.
So there is no limitation. Ni wewe ujilimit kama mwanafunzi, but there is no limitation.
Wow.
Yes.
Na pia vile vile kwa sababu mmezungumzia kuhusu unapata kwamba mwanafunzi amekuja shuleni kufanya tu ama amekuja kusoma. Do you also advise those students to do some courses? Unapata kwamba mwanafunzi amekuja shule lakini hajui atasoma somo gani. Do you advise them, like you coach them uone ni course ipi itakuwa inamfaa hata zaidi?
We have a career guidance sector in the college whereby tukipata mwanafunzi kama huyo amekuja, of which also we have really taught each other. Our team, especially at the reception, in the academic registrar, in the principal's office, we have people that are able to guide you. So we'll call this student, amechanganyikiwa, hajui afanye nini, anakwambia mimi hata sijui nifanye nini. Ama anapata kwamba grade yake juu labda iko chini mpaka amedespair, hajui what do I do with my grade, anajiona ni kama hafai. You see, so you take that student, bring him or her closer, muulize maswali kadhaa, you'll be able to guide that person in a very good way. And most of them have really succeeded and enjoyed. Hatujakuwa na issue kwamba very few incidences whereby mwanafunzi, yes, amekuja, alikuwa anajua kenye anataka, amejoin course, then in the process, hapana, hii kwa nini nisifanye hii ingine? So those are some also other few cases that come up. They are there. They come up whereby mwanafunzi amekuwa amedecide, mi nakuja kufanya fashion and design, then nafika mahali anaona, ai, sidhani hii ndio course yenye nataka.
Yeah, ama pia unapata kwamba amekuwa amefanya hiyo fashion and design, labda amefika katikati, amesoma kama term ya kwanza, term ya pili anaona hapana, I have now to change. Hapo pia kunaweza kuwa na usaidizi kwake.
It's very complicated, but you have to talk to this student, umweleze the repercussions, definitely, na umweleze what is expected, because there are those who will insist, mimi sitaki, mi nataka kubadilisha. So I always say, if really somebody doesn't want to do a certain course, don't force that person. At the end of the day, it will be trouble for him or her. Because atakuwa anasema, mi naifanya tu nimalize. And again, it will be pulling the college down because grading ikikuja, amepata zote zake ni refer, refer, refer.
Refer, refer, yeah.
It doesn't look good. It doesn't look good. So it's always good, we always give an ear to these students also. But most of the time wenye wamekuja kama hayajui anafaa kufanya nini, we really guide them and they enroll to the courses of their choice. Yes.
Wow, that's good, and at least I know mtu ameweza kupata information pale ambayo itakuwa sana inamsaidia. Ni vizuri pia kusaidia wanafunzi kwa sababu unapata wengine hawajui ama labda wamepata msukumo kutoka nyumbani. Ama labda unapata kwamba mtoto ametoka nyumbani, ni kulazimisha, amelazimisha kuja shule.
It's true.
Anakuja shuleni, hata kuelewana na walimu inakuwa ni shida. Hasa inakuwa vizuri pia wanafunzi hawa mnawaangalia na unawa guide na kuona ya kwamba pia hao wanaanza kuthamini sasa masomo katika maisha.
It's true.
Now about the management and sponsors, do you sponsor students ambao wamemaliza mitihani na wangependa kujiendeleza kimasomo? Kuna mashirika ambayo yanakuja kusaidia wanafunzi hao?
We have various by the companies and sponsors that we work together with, and also our government does the sponsoring of the student. But we have major sponsors within Nakuru and beyond who sponsor our students. And also as an institution, we took it as one of our mandate that every year we have to sponsor a number of students. Because even when we were starting, we had sponsored students. Whether we had 3 or 4 or 5, we chose to sponsor. So it is our culture. We dedicated that we will be sponsoring for the needy cases. Needy students who are willing to get education. So that is part of our culture also.
And about upande wa school fees hapo, is it friendly kwa mzazi pia anaweza kumanage, ama unaweza kuona kwamba pia mzazi anaona upande wa karo inakuwa ngumu? Is it friendly for parents?
If you look at our fee structure, very friendly in comparison with what we offer. By the way, very friendly. Because you find, and again, we have also given wazazi freedom kwamba anaweza lipa na installments. Unaona haitamsukuma sana. So utapata kwamba mzazi anakuambia naweza kuwa nalipa kimwezi. That by the end of the term, wakati term inaisha, akuwa amemaliza. Inakuwa rahisi kwa mzazi. So it's very affordable, and again you'll get quality services from it.
Wow.
Yes.
Naam, na pia vile vile upande wa wanafunzi pia, sio kila mwanafunzi amekuja pale shuleni na nia ya kusoma. Kuna wengine wamekuja kuharibia wengine. Je, for such cases, how do you deal with it? Yeah.
Remember I told you we work as a family. And ni ukweli, hakukosi kamoja kameoza. No, it's normal. And we are not living in a different world. It's with the real world. Utakuwa na mwanafunzi amekuja akijua kwamba mi nakuja tu kusukuma Maisha na life goes on.
Yeah, kusukuma wengine.
Why? Maybe he's coming from also a family yenye imejiweza. So najua hata akipata whichever grade, si ni ameenda tu shule, amepata hata kama atapata pass, ako sawa.
Ameenda tu shule.
But you find anataka kuharibia wengine. So we scout a lot, we spy a lot. Let me say. And not spying in a bad way, but looking out for the future of this generation. Unaona, siwezi penda nimepeleka mtoto wangu shule kama Nakuru College, nipate kwamba mtoto wangu kuna mahali amesumbuliwa. Unaona? So with such cases, they have been there, but we really work on them. Tunazipatanga kabla zimesonga.
Zimesonga.
Zimesonga. And we involve also the parent. That is the other beautiful thing. Our students know that we have all the information, the contacts with their parents. We can be able to call parent Derek, parent Penina. This is what is happening.
This is what is
Would you mind come and we discuss some issues?
Na unapata kwamba mtoto amefanya makosa shuleni, lakini hataki mzazi ajue. Na kwa sababu anajua repercussions. Labda mzazi atahakikisha sasa amemwachisha kimasomo asiendelee. For such cases, ni vipi unatatua kesi kama hii? Tuseme labda, sisemi kumekuwa na kesi kama hiyo, unapata kwamba mara nyingi unapata msichana, nitumie kwa mfano msichana amepata ujauzito, hataki nyumbani wajue. Na hivyo basi huu ujauzito utapata kwamba hata shuleni itafika mahali hata kufika shuleni atakuwa anafika kama amechelewa. For such cases, how do
For such cases, they are there, Derek, because unapata kwamba kuna wazazi jeshi. Not jeshi as in the army, but wataki Ni vita kila wakati.
Vita.
Unaona, to their children. So their students will come and tell you, "Madam, hii mi ukiambia babangu ama mamangu, mi nimekufa." So you're like, "Okay, utakufa juu ya nini?" So you want to understand all that. So, and number two, if you don't share this with a parent, it will, in case of anything happening to this student, yako kwa mkono yako, what will happen as an institution? So that's why I said it's also important also to have the good liaison with the parents. To the team, our team of guidance and counseling is also very effective. Kuna vile utaenda ubembelezane na mzazi. We had a case. Na tulibembelezana na mzazi, and believe you me, the girl went, delivered, and she's back. She's now in her final year. Yes.
Kwa sababu unapata kwamba unapata mzazi hata anapokuwa mgumu, unapata pia mtoto anakuwa na uoga. Anakuwa na uoga kwa sababu anaona nyumbani hakukaliki, shule pia hakukaliki, ukiambia mwalimu ndio huyo ameambia mzazi, inakuwa pia vigumu sana hapa.
But it's very easy. At times, I normally say, when people talk, it's a problem solved. Wakati nimeongea shida yangu kwako, kuna mahali tutatatua kitu fulani. We should not, even as parents, let me tell you parents, let me address the parents. Wacheni kufanya maisha ya watoto wetu magumu. Because at times you find mzazi amekuwa mgumu na maisha sana. You know, But this child needs you as their friend, as a confidant, because kuna mahali itafika atahitaji your guidance. We will not be there to guide this child all through or this student all through. Unaona, they will always require your guidance as a parent. So it is very important to keep peace with our students, with our children as parents. Yes.
Na pia tuongelee upande sasa wa kimaadili. Is a Christian based institution ama mwanafunzi yote anastahili kufika pale shuleni?
Normally,
Bora wewe ni mwanafunzi, ama ni mafunzo gani mnapeana pale, ni ya Kikristo, ya Kiislamu ama ya Kipagan?
Let me tell you something. Nakuru College is founded on Christian values. That's number one. And everybody knows that. When they come, when we are doing our meetings, they know. But we accommodate everybody. We don't discriminate anyone.
Everybody.
As long as they are following the principles and rules of the institution. Hivyo tu. So we have Muslim, we have, by the way, we have Hindus. Also, we have everyone that's come. As long as you're in need to gain education, we are open to everybody.
Yeah. That question answers the place where ningependa kusisitiza kwamba kila mmoja inafaa apate elimu, haijalishi unatoka wapi ama unatoka tabaka lipi, unafaa kupata elimu pale.
Kweli. It's true, yeah.
Yeah. Asante sana kwa hilo, na pia ningependa sasa kwa wakati huu, kwa sababu naona muda pia unaenda ukitupatia kisogo, kwa mzazi ambaye anakutazama sasa, hasa wakati kama huu, kuna mzazi labda hana karo pale nyumbani na mwanafunzi anataka kujiunga na shule, tuseme anataka kujiunga na university ama or other colleges, na mtoto yuko pale nyumbani, kindly talk to that parent, hata kama hana school fees, afanye nini kuhakikisha kwamba mtoto hatachelewa kuingia shuleni?
Okay, number one, let me say, kwa wazazi ambao unapata kwamba hauna karo wakati huu, unaona, but una matarajio. Najua there is always that hope.
Yeah, that hope.
Ni vizuri usiache mtoto wako akae nyumbani doing nothing. Bado kuna zile short courses anaweza kuja ajiendeleze nazo. Unaona, kama computer packages ziko. Hiyo ni mwezi mzima amesoma, na hii world tunaishi, it's digital world. Mtoto amepata maarifa. Hiyo pesa kidogo, labda hata kama our course for computer packages is only 3000. Na unafanya packages zote. By the time unatoka hapo uko sawa. At least now you can start another course. Wapata kuna hii mambo ya pastry and baking. It's a short course. Kuja usome kidogo kidogo, pole pole. Hata unaweza kuja ujieleze, wakati huu sina fedha. But by this time nitakuwa nimeweza kupata. Tutakuruhusu. As long as, mi husema, as long as utimize ahadi.
Ahadi.
Tutasonga na yeye because lazima tusaidiane. It's because of the parents that we are where we are. It's because of those students ndio maana tuko mahali tupo. Na Mungu mbele.
Yes. Mungu mbele kwa kila jambo.
Na Mungu mbele kwa kila jambo.
Now the last question, or rather the last concern. Unapata kwamba at the end of the, unapata kwamba mwisho wa masomo ya mwanafunzi ama akifanya mtihani wa mwisho, he or she is required to go to tunasema attachment placement. Hiyo mnafanya na how do you do it? Mnasaidia mwanafunzi kufika katika hiyo sehemu vipi?
Okay, we have two ways that we do. Number one, sisi kama shule tunatafutia wanafunzi wetu attachment. Akishamaliza kama certificate, amalize level 2 ama module 2, they go for attachment.
Attachment.
Why do we do that? Tuliona kwamba initially tulikuwa tunawapeleka kabla, unaona, lakini tukaona kwamba wakati wameenda attachment, wamekuwa accepted very fast. Unaona huyu mwanafunzi anaweza miss out kumaliza. So we chose, why don't we first amalize masomo? Kama ataenda attachment, aende akipatanga kazi, blessings to that student. So we always source for attachment for our students. And we have partners that we have in different fields, be it in the hospitality field, in the tourism field, business field. Tuko na wao wenye wanatusaidia kuweza wana support hawa wanafunzi because you know when you go for attachment inakupea exposure zaidi. Ni nini uta expect if you're going to work, what is the expectation? So hapo unakuwa exposed zaidi.
Exposed zaidi.
Zaidi.
Na hiyo inafanya nikuulize kidogo, nikukatize kidogo kabla hujaendeleza pale. Unapata kwamba kuna yale mashirika ambayo yamekuwa yakicomplain.
Unasema kwamba tunachukua wanafunzi, inabidi tena tunawafunza tena. Si tunatarajia waje kufanya kazi. Je, nyinyi mnafanya hivyo ama mnahakikisha kwamba wanafunzi wanapofika pale kwa those areas ni kufanya tu vitu wamekuwa wakifanya, sio kufunzwa tena?
What happens is when we are doing our practicals, we give them that exposure. But the only thing that we change it is when they go for attachments, the atmosphere. Hapa ni section yako, pambana. So that it's easy for us. Let me say we've never got, I know there are complaints that come up. Mbona tufunze hawa wanafunzi tena? But what happens for us when you're taking our students, even when you're going for to assess them, you want to take feedback from
From the
organizations. What are they saying concerning us as Nakuru College, concerning our students, so that we can perfect on where there's a weakness or where we find there is something that needs to be worked on.
Worked on,
So through that pia imetusaidia kwamba hata ukipeleka mwanafunzi nje inakuwa a bit rahisi kukuwa absorbed even in the marketplace. So unapata wengi wao when they go for attachment, they go and they go.
Wanapotelea kule.
Wanapotelea na wako sawa.
Yeah, hapo.
And of course we also advise them to get job training after attachment. It is very good. Don't be in a hurry to go back home. Now perfect in your department. Like somebody who is doing catering, there are so many I mean units under catering and accommodation. What do you feel it's your right? Could be in the front office. Sasa approach the hotel, tell them, "Would you mind giving me a job training for a particular department?" Unaona pia unajenga your CV. So we advise them also on such matters. Yes.
Thank you for that. I think now we are done. Sasa kuna lile swala la mwisho ambalo wale ambao tunawalika wanajua, tukienda kumalizia wanajua lazima nitasema hii na hii, na hapo ndo tumeweza kukaribia.
Thank you.
Na bila shaka hilo sio swali bali ni concern, uweze kutumia that camera uongee na mzazi ama mwanafunzi ambaye amemaliza mtihani ama amekuwa yuko nyumbani na anataka kujiendeleza kimasomo. Invite him or her aweze kufika Nakuru College, iko wapi na mnafanya nini na mazingira yako vipi pale Nakuru College of Commerce and Hospitality?
Wow. Thank you, our viewer, Mamlaka TV. To all the parents, thank you for your support, those who have supported us and those who are yet to support us. We are welcoming you to Nakuru College of Commerce and Hospitality. Ni shule ya college ambayo tuna offer mambo ya TVET courses, technical courses na business courses. Technical courses inamaanisha kwamba inahusu pia mambo ya practical courses, vitu kama hairdressing and beauty, it's a technical course. Kitu kama fashion and design, hizo zote tumewakaribisha. Mambo ya upishi tumewakaribisha. IT, business course, business management, sales and marketing, umekaribishwa. Na tusione kwamba kama wakati huu vile mtihani imetokea ni kama ati watoto wetu labda wamefeli, wengine wamepita. Nakuru College is ready to receive you in the course that you want to pursue. Karibuni sana, tuko pale Equator House within Nakuru City, iko karibu na Uchumi Business Center ama hapo Waireto Bookshop, nyuma ya Walmart Supermarket. So umekaribishwa on the fourth floor. Pia unaweza tupata kwa mtandao on the Facebook page, tuko na Nakuru College of Commerce and Hospitality Facebook page. Unaweza ingia kwa website yetu pia on www.nakurucollege.ac.ke. Unaweza tupata pia kwa SMS ama kwa simu ama kwa WhatsApp on 0721582532 ama 0727424698. Sisi wote tunawakaribisha na tunawatakia mwaka wenye fanaka na baraka.
Asante sana. Wow. Hapo mzazi ameweza kujua haswa ni kipi kinapatikana pale Nakuru College of Commerce and Hospitality.